Aliyeumba kiume na kike,
Nini? Hey, kwa hivyo kiume na kike, si Allah alifanyaje?
si Allah aliumba.
Sasa wewe anakuja kutuambia Allah ni Mungu wa kweli, hakuwa Mungu wa kweli namna gani? Na hajaumba kiume na kike, yeye anaapa kwa aliyeumba. Sasa mimi namuuliza Allah, wewe Allah huwa unaongea kutoka wapi? Ndio nijue wewe ni nani. 19:22 hadi 24 Qur'ani. Huyu Allah si Mungu wa kweli, msimwabudu. Wachaneni na yeye. Soma 19:22 24 Qur'ani.
19. Basi akachukua mimba yake
Ndiyo. Ati Mariamu akachukua mimba yake.
na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Tupe habari.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa, na huko anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyeshughulika kabisa.
Hey, tupe habari. Aha. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Maliza.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini,
Mara ate sauti ya Allah ikatoka wapi?
chini yake,
Ate sauti ya Allah ikatoka wapi?
chini, inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako
Ikasemaje? Hey, msihuzunike. Kumbe Mola ambaye ni wa Qur'ani anamuogesha Mariamu. Sauti inatoka wapi?
chini, chini.
Inatoka wapi? Sasa nauliza Qur'ani, sauti ambayo inatoka chini inakuwaga ya Allah ambaye ni nani? 27:82 Qur'ani. Nawafundisha Qur'ani tena bure.
27:82.
82 tena yeye ndiye alitaka jana. Unajua mtoto akililia wembe mpe.
Unampa
Kama wewe kidume pada upite hapo. Soma hiyo.
na kauli ya kuja kiama
Hey! Na kauli ya kuja kiama ndiyo tutautolea nini katika.
itakapothibitikia, tutawatolea mnyama mnyama katika ardhi,
Kwa hivyo kuna mnyama atatolewa katika wapi?
ardhi
Na Allah anaongea kutoka wapi?
hapo kwenye ardhi
Sasa atakuwaje si yeye mnyama?
hiyo mpya
Allah sauti yake inatoka ardhini, na kuna mnyama anatolewa wapi?
ardhini.
Tunauliza Biblia, huyu mnyama ambaye anatolewa ardhini na Allah anaongea kutoka ardhini, mwisho wake ni wapi? Mwalimu wangu, Ufunuo 10:20.
Naam. Ufunuo 10:20
Soma hiyo. 20:10.
Inasema 20:10, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama, yule mnyama, yule mnyama kwenye ardhi, kwenye ardhi, motoni.
Ndio. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya. Maliza, tupe habari. Ati aliyo nani? Ati aliyo nani? Na mnyama anatoka wapi? Na Allah anaongea kutoka wapi? Atawekwa wapi? Motoni. Tunauliza Qur'ani, Qur'ani ni kweli Allah ataenda motoni ama ni sisi tunamwekelea? Chukua Mayunga ukurasa wa 433. Allah leo nakuwekea motoni, kama wewe kidume kuja umtoe motoni leo.
Ni msomaji tu inasema
Hey,
wanasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu
wanasemaje? Waovu wataendelea kutupa jehanamu mpaka wakimalizika, na jehanamu iseme kuna wengine.
mpaka wakimalizika, na jehanamu iseme kuna wengine. Itaendelea kudai
Jehanamu itaendelea kudai.
mpaka Mwenyezi Mungu
Huyo Mwenyezi Mungu anaitwaje na Waislamu?
Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka guu lake,
Atafanyaje? Mungu wa Waislamu ataweka guu lake wapi?
guu lake katika jehanamu.
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu ataingia wapi?
Jehanamu.
Sasa yule atakuwa Mungu wa kweli hapo jehanamu.
Na ngoja atolewe huko.
Na Kasimu ndiye alitaka hiyo. Sawa eh? Kasimu wewe ndio ulitaka hiyo jana. Sasa siku nyingine ndio upate adabu. Sasa mwalimu wangu, sasa kwa sababu tumemuona ameingia katika jehanamu, hawezi kuwa Mungu wa kweli.
Naam. Safi. Wa kweli.
Sasa weka chini, huyo si Mungu wa kweli. Wacha nimfundishe Mungu wa kweli. Jamani yeye, Biblia, Mungu aliye ndani ya Biblia ambaye ni Yesu ni Mungu wa kweli ama si Mungu wa kweli? 10:10 Yeremia soma.
10:10 Yeremia.
Na ninaomba andiko kama hili Kasimu pamoja na Waislamu wote wa Isili, mtoe andiko kama hili kwa Qur'ani, niwe Muislamu leo. Soma.
Bali Bwana, bali Bwana, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, wa kweli,
Hata nani? Hata nani? Ni nani? Wa ndiye Mungu wa nini? Kumbe Bwana ndiye Mungu wa nini?
wa kweli.
Sasa nauliza, sasa kwa sababu Bwana ndiye Mungu wa kweli, wewe Yesu ndiye Bwana Mungu wa kweli ama kuna mwingine? Filipi 3, Filipi 2:11 soma.
Filipi 2:11.
Alafu nimfundishe Kasimu Yesu ambaye hamjui. Unajua Kasimu ana Yesu mwingine anajua, lakini yule ambaye tunamhubiri sisi Kasimu hamjui. Yule ambaye Kasimu anahubiri Ako na miaka 33, amesema mwenyewe. Ati Yesu miaka yake ni 33, amesema mwenyewe. Sasa nataka nikuonyeshe Yesu ambaye si wa miaka 33, huyo hujui. Soma andiko.
Inasema na kila ulimi, kila ulimi, kila ulimi kabisa sana, wote wanao kabisa, kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana, Bwana wa kweli kweli.
Ate nini? Ate nini? Kasimu ana ulimi. Ana ulimi eh? Waislamu ana ulimi. Wakristo wana ulimi. Sasa kila ulimi fanyeje? Nani? Ate nani? Ate nani? Ni nani? Kumbe Yesu ni na Bwana ndiye Mungu wa. Kwa hivyo Yesu ni Mungu wa. Akakuja akatoa 17:3 akasema watu wamwamini Mungu wa kweli na Yesu, lakini hakutuambia Mungu wa kweli huyo anaitwa nani. Hata yeye hajui Mungu wake hana jina Kasim. Na kama Mungu wako ana jina Kasim, uje utuambie anaitwa nani? Maana hala si jina.
Dakika.
Dakika ngapi? 5 eh?
Naam.
Sasa hizo dakika 5 mwalimu wangu, maana Mungu wa Waislamu hana jina.
Naam.
Tunauliza, hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu eh? Tumuulize Waislamu anaweza jua jina la Mungu? Ukurasa wa 16 soma.
Hii ni mpya, hata kazi moja haiona.
Na kama yeye ni kidume Kasim, aje apite hapo. Anasema hey, sisi tunasoma vitabu vyote, usikose kusoma hata hiyo ukija. Soma.
Lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu kalificha jina lake, kalificha jina lake lililo tukufu sana, hakuna anayelijua
Hey. Ndio. Atakafanyaje? Maliza. Kumbe Waislamu hawajui jina la nani?
la Mungu.
Na ndio naona Allah si jina. Hey, nani?
Hata mtume SAW halijui jina tukufu sana la Mwenyezi Mungu.
Hawaji nini? La nani? Kumbe hata Muhammad hajui jina la Mungu wenu, hata nyinyi hamjui maskini.
Sasa huyo atajua aje?
Sasa wewe atajuaje? Sasa kwa sababu Yesu ndiye Mungu wa kweli na huyu amesema ni wa miaka 33, nauliza Biblia, wewe Yesu wa Biblia ambaye tunakuzungumzia uko na miaka 33 ama uko na miaka mingi? 8:56 58 Yohana. Ukija kasi mpita hapo, soma.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Hey, maliza. Akaiona akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Hey, wakamwambiaje? Walikuwa kama Kasim eh?
nawe umemwona Ibrahimu?
Maliza.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hata kama hajazaliwa.
mimi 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 niko.
Hey, kumbe Yesu ni mzee kuliko nani?
Ibrahimu.
Lakini Kasimu anajua Yesu wa miaka ngapi?
33
Sasa wewe anajua Yesu gani huyu sasa huyu? Yesu, huko na kitu najua. Sasa ninauliza Yesu, wewe Yesu kabla Kasimu akujue ulikuwa unaitwa nani? 14 Wakorintho wa kwanza.
14
Hiyo huyo Kasimu hajui. Na kama Kasimu anamjua huyo, kuja pita hapo kwa hiyo andiko. Soma hiyo.
inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywea mwamba wa Roho, wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
Maliza. Waliunywea mwamba wa nini? Na nani? Ulikuwa nani? Kumbe Yesu akiwa anaongoza wana wa Israeli alikuwa mwamba wa.
wa Roho.
Kwa hivyo Yesu anaitwa mwamba wa roho kabla hajafanyika nini?
Hajazaliwa na Maria bado,
Imeisha. Hey, hajazaliwa na Mariamu alikuwa mwamba wa roho.
wa Roho,
Sasa mwamba wa roho anaitwa nani? Maana Yesu ni mwamba wa roho.
wa Roho.
Zaburi 31:18. Na kama wewe Kasimu ni kidume na uko na elimu ya vitabu, pita kwa hizo viwanja. Pita kama wewe kidume.
Zaburi
31:18.
31:18.
Ndio.
Midomo ya uongo
18 31.
18
31.
inasema hivi, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana?
Maliza. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana?
Ni nani aliye mwamba?
Ati nani?
Nani aliye mwamba ila Mungu wetu?
Kumbe Mungu wetu ni na Yesu ni.
Mwamba, mwamba Yesu.
Kwa hivyo Mungu wetu ni nani? Sasa tunauliza Biblia. Biblia, inawezekana Mungu wetu ambaye ni Yesu ndiye Mungu wa Waislamu? Tito 2:13. Huyo ndio Mungu wa Waislamu.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Maliza. Ati nani? Kumbe Yesu ni nani? Kwa Kiarabu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumbe Yesu ni, na Waislamu wanasemaga na Yesu ni. Sasa kujeni mumkatae.
9:5 Rumi.
Ya ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ambao mababu ni wao. Ehe. Kwa nini? Kwa jinsi ya, na amesema Yesu alikuja na alikuja kwa jinsi ya nini?
jana mwili
Sasa yeye haonagi mwili, mwili ulikuwa kasi. Alikuja kwa jinsi ya, tupe habari.
ya mwili. Inasema
Ati nini?
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Mwenye kuhimidiwa.
Amina.
Amina. Sasa wewe kuja useme hiyo maandiko si ya Biblia. Alafu dakika 10 ndio usiseme itakuwa patashika suruali kushanika hapa. Mwalimu wangu, Yesu aliumba nini?
Naam.
Kolosai 1:16.
Muda ndio hiyo.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru mwalimu kwa nafasi hii, umeweza kufundisha vizuri. Kipindi hiki ni cha mwalimu wa Kiislamu. Dakika zako ni dakika 10 upate kutufundisha tuelewe. Hasa mimi nataka nielewe hapa hapa. Haya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-Islam. Alhamdulillahi ala ni'mati al-iman. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Amma ba'd. Yani nimekaa hapo nikajua kweli hata Wakristo wameelewa mchungaji anajaribu kudanganya. Yani wameelewa kabisa. Ndio maana anajaribu kufanya Churchill show hapa. Hapa usijaribu kuchekesha hapo Churchill show. Mungu wa Waislamu anaweka mguu kwenye moto. Sasa akasema Waislamu, kwa hivyo Mungu wao anamweka motoni, njooni mumtoe. Sasa hii ni kutaka kufanya watu wasijue ukweli kwamba Yesu sio Mungu. Haya, ndio mwingine hakuweka mguu, yeye mwenyewe alizama ndani ya moto kabisa, 19:18 Kutoka.
Aya.
Anjo umtoe pia wewe. Huyu hakuweka mguu, huyu aliingia kabisa chublu. Unajua tukienda hivi tutakuwa tunapoteza hao watu. Lakini mimi sitaki, kwa sababu maneno ya Mungu haitaki ushabiki. Hii ni kitu inaamua imani yako. Utafanya vipi ushabiki uzima wako na moto yako? Hii ni paradise na hii ni moto unachezea wewe. Mtu akuja hapa aruke ati oh, Mungu amewekwa motoni, oh, Mungu anatoka, Mungu nini, alafu anataka wanadamu wamwabudu nabii badala ya Mwenyezi Mungu. Hey, hii ni kitu haiwezi kaingia. Sikia hiyo andiko alafu kuja uniambie Mungu alitoka nini. Twende pole pole baba.
Alafu mwalimu
Twende time tutakuwa achane hiyo kitu, twende achane, wewe mwekee kiti vizuri, usirudishe kiti nyuma. Twende.
anasema hivi 19:18, mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
Iseme. Naam. Biblia inasema mlima wa Sinai wote ukatoa moshi.
kwa sababu Bwana huyo Yesu sasa alishuka katika moto.
Kwa sababu gani? Bwana alishuka katika moto akafanya nini?
Inaendelea kusema, na ule moshi wake
Na ule moshi wake uliokuwa katika moto,
ukapanda juu kama moshi wa tanuru.
akuja uniambie aliungua mpaka akatoa moshi. Sasa hii ni vitu haziingia akili. Ati kwa sababu sauti imetoka chini, ati sauti hiyo imetoka chini ni Mungu na ni mnyama, kwa hivyo sasa huyo Mungu ndio Allah. Hiyo ni upuzi na akili ndogo. Kwa sababu sauti yangu inatoka kwa ile speaker, mimi niko kwa speaker. Yaani kuna vitu haziingii. Biblia je, sauti ya Mungu? Wa Kristo ngapi wanaamini sauti ilitoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu? Inueni mkono juu. Sauti ilitoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Nyote tuweke chini. 10:19 iruka. Sasa nikiwaambia hivyo alafu nikisoma hii nitakuwa ni kama anawafanya watoto wadogo natafuta ushabiki. Hapa hakuna ushabiki. Hapa tunataka uprove the truth. Wapi Yesu amesema mimi ni Mungu niabuduni? Si ukuja hapo ati oh ilikuwa alafu unasoma Qur'ani kama vile ambavyo kwangu unataka wewe ukifikiria inaenda hivyo. Haendi hivyo, nitakuonyesha. Twende vitu baba.
10:19 inasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Naam, Luka inasemaje? Tazama. Safi. Ehe, anza 17.
17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndipo wakisemaje? Bwana Yesu, hata mashetani. Asante.
Akawaambia, nilimuona shetani mbinguni
Yesu akawaambia akitoka wapi? Na tumesikia sauti ilitoka wapi?
mbinguni.
Sasa kwa sababu sauti ya Mungu wenu imetoka mbinguni na shetani imetoka mbinguni, niwaambie Mungu wenu ni shetani. Hiyo haingii akili. Hiyo ni kama kutafuta ushabiki. Hiyo andiko iko wazi, inasema shetani. Tena Yesu ndo anasema nilimuona shetani akitoka mbinguni, na nyinyi mnaamini sauti ilitoka mbinguni.
That doesn't mean ati hiyo sauti ilikuwa shetani ama ati ni Mungu ndo ametoa, ni shetani ndo amezungumza hivyo, ati mimi nikuje niseme ati ni Mungu wenu ni shetani. Lakini mkitaka niseme hivyo nitasema, lakini siwezi nikafuata akili ya mtu ambao kwamba hajasoma maandiko ya Mungu anatafuta ushabiki nayo. Mi lazima niende kama kuelimisha. Sisi ni Waislamu, sisi ni watu tuko na mwongozo baba. Twende taratibu. Hoja ya pili amesema Allah sio wa kweli, na nikimtolea andiko moja tu, Allah ni Mungu wa kweli, atasilimu Isli. Si mmesikia? Mmesikia au mjasikia? Twende Qur'ani sura 22 aya 63. Wewe usikuje kuvamia hivi Qur'ani. Qur'ani isomwi hivyo. Qur'ani isomwi kwa giza, Qur'ani isomwi na najis. Qur'ani lazima ukuwe tahir ndio uelewe, la yamassuhu illa almutahharun. Twende vitu baba.
22:63 nasema hivi: je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu
22:63 iseme, je, hauoni kwamba Mwenyezi Mungu?
huteremsha maji kutoka mawinguni?
Hapana, wewe 63 unasoma aya nyingine hapo, hiyo Qur'ani nyingine ambayo nimekupatia hiyo basi 63.
22:63.
Alafu Wakristo msidanganywe, Allah maana yake sio Mungu, hakuna kitu kama hiyo. Na huyu hajasoma Allah hata siku moja sio Mungu. Allah maana yake sio Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu iko na plural, Allah haina plural. Allah yeye anabaki yeye Allah peke yake. Mungu iko na waungu, Allah haina miungu. Mungu kwa Kiarabu sio Allah, Mungu kwa Kiarabu anaitwa ilah. Ndio maana wewe ukisilimu unasema la ilaha, yani hakuna Mungu, hawa waungu wote unawakana, illa Allah, isipokuwa Allah. Yule Mungu anaitwa Allah. Alafu unakuja kudanganya watu ati Mungu ni Allah, kwa hivyo Allah ati Yesu, kwa hivyo Waislamu wanasema Allahu Akbar. Hii vitu hamwezi fahamu wa Kristo, acheni kupandilia hivyo Uislamu. Si ungeleta hapa kitabu ya Ellen G. White nikuonyeshe Yesu mtume wa Mungu, unasema vitabu za Uislamu kwa nini? Twende, kwa sababu tu unamjua ni mpotofu. Ule mwanamke ametuletea balaa. Twende, lakini haina shida.
22
22:63.
nayo tayari 22:63.
Haujafika baba?
Niko hapo tayari.
Dakika ni 5 ni kidogo sana.
Hayo ni kwa sababu